Gachagua ametuma ujumbe mzito mtazamaji, na hii inakuhusu wewe. Wacha nikusomee ujumbe huo ambao Rigathi Gachagua ameweza kuutuma, na ujumbe huu unamlenga IG Kanja, na mimi nakuambia kwamba hii ni mbaya. Mtazamaji, wacha nikusomee, sitaki kukuwastia your time. This is how Gachagua ametuma ujumbe huu, na amesema kwamba hakuna kuiba kura za Olkalou. Hata mtume polisi 10,000, hata mtume kikosi mzima ya polisi, hakuna kuiba kura za Olkalou. Amesema kwamba Olkalou ni ya DCP. Nani apinge? So mtazamaji, Gachagua ameangalia ile ukarabati ambayo imepangwa pale, kaona kwamba huyu Kasongo ni mtu ambaye ametumia polisi vibaya, akatumia IG Kanja, akatumia yule CS ambaye ni Murkomen. Sasa Gachagua ameenda akawaambia, huu ujinga ambao mnataka kufanya, huu ukarabati ambao mmepanga, mimi najua. Na ametuma ujumbe huu akiuelekeza kuelekea kwa IG Kanja akimuuliza hivi. Wacha nikusomee mtazamaji. Ujumbe huu umetumwa na DCP ukiongozwa na Rigathi Gachagua ambao ulitumwa tarehe 15 ambaye ni Julai mwaka 2026, akisema Mr. Douglas Kanja Kirocho, the Inspector General of Police of National Police Service, akasema iko ikiwa PO Box 4424900100 Nairobi, Kenya. Dear Mr. Kanja, Olkalou by elections and police deployment. Sasa wacha nikusomee number 1. Hii ni ujumbe ambao ameutuma kuelekea kwa IG Kanja. Number 1, Mr. IG Kanja, you seem not to get it. The command of the National Police Service has completely gone to Mr. Kipchumba Murkomen, Raymond Omollo, and rogue politicians allied to Mr. William Ruto. Number 2, the security challenge in Olkalou and across Kenya isn't too much about the goons, but the plainclothes rogue police officers outside your command. Number 3, yesterday afternoon, ambayo ilikuwa ni I think tarehe 14, wakati ambapo IG Kanja alikuwa ameweza kutoa ile report akisema kwamba atatuma polisi zaidi ya 1,000. Wacha nikusomee ambaye ni namba 3. Yesterday afternoon you issued a statement and a stern warning to young people in Olkalou to remain peaceful and not to disrupt the elections. Far from it, Olkalou campaigns have been peaceful, and any incident witnessed so far has been caused by your rogue police officers in plain clothes. Tuendelee. Number 4, it is the Nairobi Sierra Group under the command of politicians well known to you who were responsible for the following incidents of which no action has been taken. Akaendelea bado mtazamaji, wacha nikusomee ambayo sasa ni hiyo ni 4 ambayo nimekusomea. Sasa twende 4A. On 1st July 2026 at the Royal Garden Hotel in Olkalou Town, DCP officials were beaten up, their items including a mobile phone taken away, and a record of 8 statements made at Olkalou Police Station, and no action was taken. B ikasema hivi, on 9th July 2026, the DCP campaign team was attacked by plainclothes police officers who had unmarked vehicles and sprayed them with pepper spray at 2 p.m. Allah, ipe ilifanyika. And then kuna C. On Saturday, 11th July 2026, DCP sound truck was attacked and damaged by hooded gunmen. D. On 13th July 2026, there was an attempted assassination on EALA MP Honorable Kanini Kega. Why haven't you spoken about it? Number 5, you further issued elaborate security measures for the Olkalou by-elections to deal with the purported electoral violence. C, number 6 ikasema hivi kwa mradhi, the 2000 police officers deployed must be uniformed. Sasa anaanza kuwapatia instructions. They must display their service numbers They must not be hooded and they must use clearly marked police vehicles. Number 7, we have noticed the deployment of over 2,000 police officers in Ol Kalou. This is unprecedented in the history of elections in our country. Number 8 akasema hivi, nevertheless, if any violence occurs in Ol Kalou, a peaceful constituency, it is your fault and your police. With such an historic number, there should be no iota of electoral violence whatsoever. With 2,000 police officers, there should be no violence unless it is caused by the officers themselves. Number 9, akimalizia, however, and for information, which I am certain you do not have, the deployed officers have different instructions from CS and PS in charge of interior. So mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, na Gachagua ametuma ujumbe huu moja kwa moja akiupeleka hadi kwa Inspector Jenerali wa polisi IG Kanja, kumwambia Kanja, huu ni mpango umepangwa na Kipchumba Murkomen na PS wake. So wewe ukijaribu kuingia katikati ufanye mambo yako Wakenya wa Ol Kalou waweze kuumia, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kulengwa kidole. So in this kwa hii siasa ya Ol Kalou, mtazamaji, ni siasa ambayo inaenda kuonyesha nani mbabe wa kisiasa Mlima Kenya sasa hivi mwaka 2026, kabla hatujafika mwaka 2027, kati ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na kiongozi wa taifa sasa ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Ikiwa Ruto atashinda uchaguzi ule, inamaanisha kwamba ikiwa yule ambaye ni candidate wa Ruto atashinda, ambaye ni Muchina atashinda ule uchaguzi wa Ol Kalou na kuwa mbunge, basi Ruto ni kusema Mlima Kenya. Na ikiwa Ruto hatashinda na Gachagua akaweza kuibuka mshindi kupitia the candidate, basi Gachagua ndiye kusema Mlima Kenya. Siasa ni chungu. Kwa wewe ambao utakuwa kwa siasa, jaribu kutuliza amani, usiweze kujipata pabaya. Mimi nikuachie hili ambalo linasema kwamba siku zote fahari wawili wanapopigana, nyasi ndiyo huumia. Usiweze kuumia pale mtazamaji, usiweze kuingia katika vita ya fahali hao wawili. Jaribu sana ujiepushe katika kuumia. Baki salama. Naitwa Collins, ni jina lingine Kebaso, na mimi siku zote ni mchanganuzi wa kisiasa. Support channel hii ya Trenda Kenya, kwani iko nini? Ukinipatia subscribe yako tu, ufinye tu utia ka subscription button pia, yani sitaki mambo mengi mtazamaji, it's free of charge. Subscribe, like, comment chochote, ukinitusi ni sawa, bora tu usupport mimi.